Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Tunaongea mambo mbalimbali, maisha yake, sanaa ya uchekeshaji, mapito na mengine mengi tu, Mpoki na mengi ya kuzungumza. Maana hakuna kazi isiyokuwa na changamoto.
Mm.
Wakati tunazungumza story yako na mtafaruku wetu na mzee, tafaruku wenu na mzee Mengi, mkaitwa bungeni kidogo akagusia mzee Komba, ilibidi akuite chemba, akatueleza jinsi ambavyo mwanae alikufuata na mkewe pamoja na kuandikia barua ndefu sana ya kukusisitizia na kukumbusha wewe kama mtoto na yeye kama mzazi, lakini bado uliendelea kufanya kazi.
Mm. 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 Ndio.
Hizo tunasema ni changamoto za kazi.
Ya, changamoto zingine.
Hebu niambie mengine ambayo mlikuwa mnapitia kama kundi moja moja, nilikuwa ni yapi zaidi ambayo kwa kweli huwezi kusahau?
Nyingine tulikuwa tunapitia Wazanzibari. Joti alikuwa anawaiga.
Ile kukizenje.
Bonye Ndebwedo. Ilileta matatizo sana. Sana sana. Yaani kwamba mnatuona sisi tuko mayai mayai au alafu sasa tukaitwa kwenye tamasha ya Sauti za Busara.
Mtihani huo.
Tumetua tu airport. Mmekuja wenyewe.
Eh?
Leo ndo mtajua kasi Ndebwedo leo.
Eh?
Singangali.
Eh?
Mzee kajitokeza, mimi na watoto 7.
Eh?
Unaniita Ndebwedo? Sasa unajua kishakuwa mna ulinzi na nini, inaenda kingine hajapenda.
Lakini hawakupenda ile.
Hakuna mtu anapenda umkashi.
Kwa hiyo hata hawajawapokea vizuri.
Hajatupokea vizuri. Sasa mbaya nzuri zaidi, watu wazima ndio walikuwa wanachukia. Ila vijana wanapenda.
Kwa wanapenda.
Kwa sababu tamasha Sauti za Busara usiku wake sisi tuliofanya kazi hakuna nani sehemu ya kukaa. Watu wanataka kuja kutuona, hakuna mtu aliyelala.
Na mlipiga Mdebedo.
Tulipiga. Make tulipiga afu mwisho akamwambia hatuwezi kuacha asili yetu. Joti akabonyezea boni. Sasa alipokuwa anawafanyia hivi wao ndio wanaongea. Kwa sababu yani watu bonye nabonyeza watu kizeji.
Akisema yeye akibonyeza wao.
Kwa hiyo watu wanajibu wao, sio sisi. Tumetoka hapo hotelini, mmefikia wapi nyie? Kesho yake asubuhi, unajua ndege da Zanzibar dakika 15 20.
Dakika tu.
Tumerudi. Kingine pia kuna kipindi nilikuwa naigizaga sauti ya Lipumba, Profesa Ibrahim.
Ndio. Ni kweli.
Nilipata waraka kutoka CAF.
Eh?
Hivi. Mwache mwenyekiti wetu.
Wakati kafu mlikuwa mjini watata wakati huo.
Kwa sababu nilikuwa nasema hivi. Nilikuwa wananchi andamaneni, mimi na mke wangu nitakuwa Ulaya. Ile ndio iliwauma. Kwamba ni sisi tuandamane, kwamba nimechukua maneno, nimemlisha mwenyekiti matango poli. Kwamba kitu ambacho hajawahi kuongea kile, mimi nikakiongea. Walikuja pale TBC, unajua CAF wengi ni watu wa dini. Kwa walivyokuja pale huwezi kuingia. Unajua TBC sehemu ya serikali inalindwa na polisi na nini na mashine. Wakaishia pale, ila mwambie huyo.
Lakini walikuja.
Mwambie huyo. Alafu tawi la Mabibo.
Wewe zaidi.
Na kwamba hili ndio tawi gumu kuliko yote. Tumekuja sisi. Aje tuombe radhi. Mimi ndo mara kwanza kuandika barua kuomba samahani. Nilikuwa sijawahi kuandika.
Ilibidi uandike barua.
Nimeandika. Chukua, naomba radhi, mimi hivi sitorudia na nini. Nikatoa kopi nikampa mtu, mimi sijaenda. Unaenda usirudi. Nikapeleka kule, hawajajibu, lakini ilifika.
Je, mliendelea kuigiza tena? Kumuigiza profesa?
Unajua pia hakuwa na vituko sana.
Ni ile sauti tu.
Ya sauti tu. Hakuwa na vituko sana.
Hakuwa na mambo mengi ya kusema kwamba
Hakuwa na mambo mengi sana. Nyingine labda mambo ya dini, kwa mfano vile Masanja. Unajua Masanja dalili za uchungaji zilianza mwanzo kabisa.
Ndio.
Tunapiga zile nyimbo za Rose Muhando.
Akawa anaigiza zile yao.
Yes. Sasa tukipiga zile, kwa sababu si kipindi chetu mwisho lazima tuweke muziki. Sasa tukipiga nyimbo za dini, tumevaa visketi, vitovu vinaonekana, inaonekana kama tunadhalilisha nyimbo za dini. Lakini watu wanashindwa kuelewa all in all hii ni comedy. Hii imebeba comedy. Hamna kitu halisi hapa. Ila mazuri, mayo hizo changamoto kwenye mazuri tulikuwa tukiigiza nyimbo au tukifanya wimbo wa mtu. Yaani ule wimbo wetu unaenda viral kuliko wake.
Kwa mko kama promote.
Tuko na promote. Na mtu anawapigia kabisa, wewe wiki hii nipigieni nyimbo yangu.
Kwa baadaye kaja kuonekana ni kitu kizuri.
Kitu kizuri. Kwa sababu unajua East Africa maana yake Kenya, Uganda, msanii peke yake video yake Uganda ilikuwa iangaliwi, lakini Uganda wanaangalia comedy. Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha original comedy au the comedy utaona ana wimbo wa msanii.
Tunapata mwaliko Kenya wapi, ila sema sisi tulikuwa wagumu kutoka kutokana na masharti tuliojiwekea kwamba tufanye kazi hapa hapa nchini, tukienda nje ya nchi tukatembee, kwa sababu kwanza tulikuwa tujue hela ya Kenya ina thamani gani kwetu, hatujui hela ya Uganda ina thamani gani kwetu, alafu hatujui pia mazingira. Ujue sisi ndio ilikuwa watu itakuwa wa kwanza kabisa kwenda kufungua milango kule kuchekesha Kenya. Unaona wale Churchill wanachekesha kimazingira yao, sisi tunachekesha kimazingira yetu. Sasa hii combination kuipeleka kule wanatuita. Sasa mbaya zaidi hawatuiti kwa maslahi, wanataka ladha yetu. Unajua sisi tunavyoongea na Nairobi tofauti, wanapenda wanaume wa Tanzania au lugha yetu sisi tunaongea wanaipenda, wakataka tuende kule. Kwa hiyo ikawa kidogo kuna ugumu, lakini mazuri mengi ndio hivyo. Ukifika sehemu, kwa mfano unampeleka mama hospitali, ukionekana anatibiwa haraka, barabarani umesimamishwa, umeruhusiwa, bwana mwache brandi.
Kwa ile brand ile
Na pia hata ukitaka kufanya kitu kinakuwa rahisi zaidi.
imekuwa inakuwa rahisi zaidi. Hiyo nakubaliana na wewe.
Maumivu pia kwenye kupigwa, mtu akishajua huyu fulani anakupiga kitu cha laki,
Ndio wanahisi una hela sana.
kitu cha laki, 300,000 hiyo mzee. Ukilialia hata wewe bwana unalialia.
Unajua Mpoki tajiri.
Unalialia nini bwana?
Lakini sio mbaya. Sasa mwisho wa siku hebu nipate maoni yako Mpoki kuhusiana na issue nzima ya comedy kwa ujumla. Comedy kama inataka kuja afu inakataa. Inakwenda huko inakataa. Hii tuzungumzie kitu kama stand up comedy. Unafikiri tufanyeje kusudi itoke? Sababu kiukweli Mpoki hatuna stand up comedy mpaka sasa.
Hatuna sana.
Tunajaribu sana naona, lakini tunakwama wapi? So tunakwama wapi?
Ando sisi ngozi nyeusi wanafiki sana. Ukimwambia mtu we hujui anakuchukia. Stand up comedy inatoka moyoni. Stand up comedy umezaliwa nayo. Stand up comedy usomei. Stand up comedy uendi Bagamoyo, uendi wapi? Stand up comedy sio kuandika script, unaandika tu hints kwamba sasa naenda kuchekesha Mlimani City. Najua kutakuwa kuna rika tofauti tofauti. Naandika hints kwamba nitaanza na wakina mama, nitakuja maisha yalivyokuwa magumu, nitakuja rais wetu Samia mwanamke wa kwanza, bodyguard wake mwanamke pia wa kwanza kumlinda rais wa kwanza mwanamke. Si umeelewa? Piga hints zako pale. Lakini huwezi ukatoka na topic nyumbani. Mimi juzi niliandika hapa, watoto wamepiga piga kelele, wamepiga piga kelele. Mimi kuna vitu vikitokea siwezi kuongea kwa sababu sio fani yangu. Yakitokea si masuala ya usalama barabarani, si nini nini, siwezi kuongea. Ila mtu akijaribu comedy, mimi nanyanyuka nasema. Niliandika, mimi ni kwa Sauzi juzi. Nimeandika huko nyumbani watoto wanabishana bishana, comedy haina mipasho. Kuna mmoja sio anamwambia huyo, juzi ulichekesha hivi hivi, leo umerudia. Huyo anamwambia, oh, mbona wewe unavaa nguo za kike sijui. Unaelewa? Hamna hiyo, comedy fanya kazi.
Hii kwa mfano Mpoki wanasema tatizo la comedians wa Tanzania wanakopi sana na kurudia sana vichekesho. Hiyo ina ukweli, ina ukweli?
Ina ukweli, wengi wanarudia hivi vitu conscious yando. Wewe mtangazaji wa muda mrefu, mbona uko tofauti? Comedy ni kama maisha, ukichagua njia yako utapita. Mtu sasa hivi akija akitangaza kama Ando, mtu anambia ah, unamuiga Gerard Ando wewe. Kwa sababu ni senior, wewe ulichagua njia yako. Kwa hiyo kwenye comedy pia ukiona mtu anarudia kakalili. Anakalili hawezi kurudia. Kwa sababu kama leo nimechekesha nimekuta watu wamevaa nguo za njano, siwezi kurudia kesho nikikuta wamevaa nguo za blue. Nitachekesha vingine. Kwa stand up comedy Tanzania watu wanajiita mle. Unajua kuna mtu mimi comedian nafanya stand up comedy, lakini hajui. Ukimnyoshea kidole ukimwambia hujui anakuchukia. Oh, nyinyi muda wenu ushapita. Sisi hatujapitwa na muda. Mzee Majuto amefariki sana, chekesha. Alikuwa na miaka mingapi?
Sana tu.
Comedy haina umri. Bill Cosby ana miaka mingapi? Comedy zao ziko very shallow. Yaani hivi hivi. Hamna. Simama. Sisi tumejenga heshima, unajua mpaka unapata nafasi, rais mstaafu anakuita. Anakuambia mwanangu njoo niko board leo, njoo nichekeshe.
Mpaka leo. Mpaka leo mnapata mialiko.
Unakwenda kwa Kikwete. Kwenda kwa Kikwete na mwaga lazi, mimi na clip kibao.
Napiga story tu.
Na kila neno atacheka. Basi andani sehemu bana ninakuja. Mzee si mtu wa watu. Andani sehemu ninakuja. Ila kingine kinachofanya stand up comedy isishamiri Tanzania au isisimame, tatizo moja tu. Mimi nilifanya stand up comedy hapo Regency. Kila kitu nimeandaa mimi.
Which is very wrong. Makampuni yanatakiwa yafanye hivi vitu. Mimi natakiwa tu akili yangu ibaki kwenye kuchekesha. Hivi nadhani kwa nini wasanii
Kwa hiyo hata makampuni ya wazito
wazito? Kwa sababu gani wazito? Unajua ando tumefika kipindi mtu akishajua mafanikio yako anakushukia. Mtu anaandika pale budget, yani huyu tumpe milioni 30 huyu. Bora tuweke kwenye vipeperushi, bora tuweke kwenye mabando. Makampuni ya simu ndio makampuni yamemtoa Jose Chameleone Uganda. Makampuni ya bia ndio yamemtoa Mr Nice Tanzania. Hakuna kampuni sasa hivi tuseme kampuni imeamua. Nani juzi ndio nimeongea na mkurugenzi hapa. Anairudisha comedy. Umeona matangazo TV? Anairudisha. Kasema nitatimiza ndoto za stand up comedian Tanzania wote kwa kujenga jengo langu. Jengo limeisha, imetengwa sehemu ya kuchekesha. Mimi nafanya vipindi sasa hivi, vitaenda karibu vitaenda.
na rekodi sasa hivi.
Yes. Na rekodi viko chini ya AMB.
Kuna mzigo unakuja na unatuambia ni vitu vizito vinakuja.
Mkurugenzi wa TV. Yeah, vizito. Nafanya ile yenyewe kina Kevin Hart. Hakuna kukalili. Dakika 15 tu.
Kwa hiyo wewe unapozungumza mapungufu ambayo yapo unafanya vijana, maana unajua unakosea wapi.
Najua wanakosea wapi. Kwanza hawataki kushauriwa.
Kwa
Hakuna malaika. Kubali kushauriwa. Mimi ando ukiniita, okay, jana ulifanyia hiki na hiki sio kizuri kaka, samahani, sitorudia. Najifunza. Hakuna anayejua wewe umeikuta hii kitu. Sisi pia tumeikuta na sisi pia tuliwekwa chini. Tulishauriwa. Tumefanya. Sasa hivi ni hivyo tu vitu vya kutafuta sifa, kiki kiki.
hiyo ushauri wako kwa vijana wote na Watanzania wote ambao wana interest kufanya comedy,
Nasema hivi, kwanza makampuni, sponsors, donors ndio wakunyanyua hii kitu.
sponsors.
Hivi tufanye leo kampuni kubwa ya mtandao wa simu iseme bwana, tunatafuta cream team comedian 10 Leaders Club, usiku wa comedy, kiingilio ukinunua bando, wataingia watu wangapi? Ndio watu, demand kubwa, watu wanataka kucheka, watu wana stress na wachekeshaji wapo. Lakini sasa hivi imekuwa kama vitu vya kutafuta tafuta sifa, kutafuta tafuta viewers, kutafuta tafuta sijui YouTube imefanya nini hivyo.
Hivi hamjawahi kukaa kufikiria angalau mwe mnafanya vitu fulani? Unajua kwa mfano sasa hivi nikwambie, kuna vile vikundi vya zamani vya muziki, labda Sikinde, wanaweza kaamua mara moja kwa mwaka mara mbili kwa mwaka wafata tamasha, afu kila mtu anaendelea maisha yake.
Wanafanya tamasha.
Kutokana na kwa sababu kiukweli Mpoki, si tunaongea, mimi binafsi naona kabisa kuna vacuum.
Demand.
Yaani tangia the comedy imeondoka, nyinyi imeondoka original comedy, yani lile mwangu yule, yani vacuum ombwe kiukweli ni kubwa sana.
Hamna comedy.
Na kama ulivyosema hakuna jamii isiyopenda kucheka.
Hakuna.
Tena Watanzania ndio tunapenda kucheka pengine kuliko East Africa yote hii.
Sana.
Sababu sisi ndio tunautani kuliko wote hawa. Sasa nyinyi hamfikirii siku moja at least kuweka njia ni kwa mwaka mara tatu. Nyinyi wenyewe mkusanyike nyinyi.
Kuna
Hilo lipo, lakini mniambia mko vizuri, hamna tofauti yoyote.
hatuna tofauti yote. Unajua sasa hivi ndo hamna mtu anataka kufanya kitu bila maslahi. Kama tukapata wasaa tukajua nini tunatakiwa kufanya kwa wakati gani, nani anadhamini, tunafanya.
Kwa hiyo ni kama kukitokea mtu
Tunafanya. Yani kwa mfano akatokea tunaweza tukafanya na sisi tukaandaa, kwa sababu tulipofika sasa hivi pazuri. Yani unaweza kusema hebu tutafute venue tuwakumbushie watu enzi.
yabaki mnaweza wote.
Tunaweza. Tunalipia popote pale Tanzania. Bwana tunalipa hapa, tunakuja kufanya hivi. Na tunataka tufanye hivyo ili kwanza tuwarudishe wale watu wetu, warudi zile zama. Lakini pia tutoe pia somo kwa wadogo zetu. Ando mkubwa mkubwa tu huwezi kumpata.
Kwa hiyo ile wazo kama ikitokea mwekezaji mzuri, mko tayari 100%.
Yeah, tuko tayari. Yes, lakini hata sisi kuna kitu tunataka tufanye mwaka kabla hujaisha.
Nyinyi wenyewe, nyinyi kuna kitu mnataka kufanya.
Sisi kama original comedy. Yeah, kuna kitu tunataka tufanye kabla mwaka hujaisha. Kidogo watu watapata. Nimekitizi tu hapa. Sijatakiwa kuongea, lakini kuna kitu kitakuja hata wewe mwenyewe utasema oh, safi.
Wote wewe mkandamizaji, Joti na jamaa yangu wa Kuvanga na Makerega, kinakuja kitu kizuri.
We wote Masanja, Joti, wa Kuvanga, Waklegan. Yeah, yeah. Kinakuja kitu kizuri.
Sasa hivi mimi hapa niseme tu kweli, mchekeshaji wangu wa muda wote ni marehemu Mzee Majuto, King Majuto.
Ndio, ndio.
Wewe mchekeshaji wako wa muda wote ni nani?
Mimi niko tofauti kidogo.
Mimi napenda vitu vingi. Mimi mchekeshaji wangu wa muda wote kwa Tanzania. Hivi ushaka na Makrega? Shemeji.
Kana
Yule ana vitu tofauti sana.
sana, nimekaa naye sana.
Mimi yule ndo mchekeshaji wangu wa muda wote.
Ana style yake tofauti. Ya kweli iko tofauti.
Alafu mjinga.
Alafu huwezi kujua anachekesha nini.
Umeona? Yule mjinga, mimi natokaga home nampigia uko wapi? Niko home nakwenda. Tunapiga story.
Alafu yule hana mipaka.
Ana.
Yaani huwezi kujua saa ngapi yuko serious, saa ngapi anachekesha. Sasa wewe unafikiri tunaweza kupata giant kama King Majuto? King Majuto kwa kikazi, King Majuto tuseme kweli kabila kazi.
Kiumri au kikazi? Alikamilika kila idara.
Tukubaliane mimi na wewe.
Alikamilika kila idara marehemu.
Kija kwenye movie yumo, kwenye kuchekesha peke yake kavu kavu yumo.
Tutapata. Sababu bado watu wapo. Tuombe tu uhai. Kwa mfano, unajua yeye alipata hiyo nafasi kwa sababu ndo alianza. Lakini mzee Sumaru pia alikuwa anachekesha.
Ni kweli. Lakini Mzee Majuto alienda sana.
Yeye alikuwa tofauti. Alikuwa na ujinga mwingi. Na Tanzania wanapenda ujinga. Unajua ujinga ukifanywa na mtu mzima lazima ucheke.
Lakini nakubaliana, unajua kichekesho kama muziki. Wazungu wanasema ni very subjective. Kama vile urembo. Wewe ukimwona mwanamke mzuri, wewe utamwona mzuri, mimi siwezi kuona mzuri kwa kimwona wewe.
Yes. Nakumbuka kuna video moja mzee Majuto alirekodi, watu walimzushia kafa. Alitoka hija. Sasa ukishatoka kwenye ndege kuna mabasi mnapanda ya kuwatoa nje yale.
Kwenda sasa kwa ajili ya
Kuna mmoja akaambia, mzee Majuto, Tanzania wanasema umekufa. Akageukia, nyinyi mabwege nini, mimi sijafa.
nakumbuka.
Nilicheka sana. Yaani ni mtu ambaye na hata alivyokufa mimi nikasema hata sitaki kumwambia mtu yeyote, mimi naenda mwenyewe. Mimi nilienda Tanga kuzika. Kakutana na kina Kitale na nani. Sema mzee Majuto amezikwa kiuni sana.
Una maana gani?
Tulipofika Tanga alizikwa Ijumaa, tulifika kama Alhamisi. Ijumaa tukaenda kwake. Yaani watu kama kwenye msiba alienda kuangalia wasanii. Kutoka pale tukaenda kama kilomita 10 shambani kwake ambao alijenga msikiti kwenda kuzika. Yaani unajua lile jeneza watu walivyolishika. Kufika pale limewekwa. Watu wameingiza mwili, watu wamefikia. Sijui umeelewa? Hakukuwa na protocol. Kama kuna mtu alikwenda siku ile atakubaliana na mimi, au kama familia yake kuna mwanae tulikuwa naye wa kiume, sidhani kama alipenda. Alizikwa kiuni. Mapenzi sijui alizidi. Yaani unajua jeneza limeshikwa na wauni wauni.
Kulikuwa na mihemuko eh?
Miemko. Kufika pale limewekwa. Unajua Muislamu unavishwa sanda afu unafungwa na mkeka. Kwa hiyo unatolewa kwenye jeneza, unaingizwa kwenye mwana ndani. Kwa hiyo ilivyowekwa kwenye mwana, yaani pale fujo, sijui unanielewa ndo.
Kwa hiyo hukuipenda hiyo.
Sijaipenda. Sijaipenda.
Hakutendewa haki.
Hakutendewa haki. Sasa kuna mawili.
Ukuwa kusema hiyo.
Sikuwahi kusema. Na kama kuna mtu alienda atakubaliana na mimi.
Watu wengi walienda msiba wake, mastaa wote unaojua wewe. Wewe wa muziki, wewe wa dini, kila namna alienda.
Tumekaa juu ya miti,
Hakuna mtu ambaye kwenda siku hizo.
kuna kina Gabo, kina nani, tulikwenda wengi.
Hakuna mtu ambaye kwenda.
Kazi kwa kiuni.
Watu walikuwa wasanii wote wakubwa wanalienda.
Miemko ndo. Kiislamu mkishazika, kaburi linawekwa vizuri, linamwagiwa maji juu, linawekwa majani. Vile vitu watu hawajasubiri. Kwenye magari watu. Sijapenda.
Kwa hiyo leo
Hakukuwa na watu fulani, watu wazima wa kusimamia ile.
wow, kupenda.
Waliachiwa wauni.
Kwa hata viongozi waliokuwepo pale hakukuwa na protocol yote.
Hakuna, wauni wamezidi. Kiongozi anafuata nini? Ukienda kwenye msiba bodaboda nyingi hapo hamna protocol. Au mtu anaanza mishemishe yake, mtu anatoka nyumbani simu haina chaji. Anakwambia anaenda kwenye mishemishe, muogope mtu. Huyo muuni.
Huyu ndio Mpoki bwana. Ehe.
Yeah, sijapenda. Lakini yote kwa yote Mungu amweke pema peponi.
Ndio.
Kazi aliyotuachia tunaendelea kuifanya mpaka na sisi Mungu atakapotuchukua, lakini hatuwezi kuacha hii kazi. Mimi sitegemei kuacha comedy hata kidogo. Tena kadri maisha yanavyozidi kwenda ndio unazidi kujengeka.
Utegemea
Ando hakuna comedian Tanzania anaweza kasimama lisaa kuchekesha zaidi yangu. Makampuni sanasikia yaweke challenge hiyo.
kama unaweza kusema saa nzima kachekesha mwanzo mwisho.
1 hour. Yes, bila kuishiwa material. 1 hour hakuna. Hao wote hawakuja dakika 10, kamuongelea demu wake, kamuongelea mama yake, kashuka. 1 hour. Iwekwe pale saa.
Narudi pale pale. Tatizo ni nini? Ni sponsors peke yake.
Ni sponsors.
Okay.
Sasa ngoja nikwambie Andrew, sasa hivi kila kitu gharama. Mimi nilikwambia nimefanya hapo stand up comedy yangu. Kila kitu nimelipa mimi. Yaani nilitumia kama milioni 3 lakini nikapata milioni 9.
Kwa hiyo inalipa basi kumbe.
Inalipa. Inalipa.
Sasa kwa nini tusiendelee?
Na bado nikapata ofa pale, couples zilizopendeza zikapata room na nini.
Sasa kwa nini uendelee?
Majukumu manake nini? Mimi nasimamia sana biashara sasa hivi, nalima. Kwa kuna kipindi kama kipindi hiki ndio cha kuchoa mavuno sasa shamba, kuingiza kwenye ghala. Mimi natoa mpunga shambani, naingiza kwenye ghala. Ukipanda bei ndo nauza. Kwa hiyo kuna kilimo kinahitaji hela pia. Na hasina msimamizi. Kwa hiyo kuna vitu lazima uvifanye wewe 100% ili ulichokuwa nacho usikipoteze.
Kwa maana hiyo wewe unachokisema hapo ngoja niweke sawa sawa. Kwamba ungetamani ufanye wewe mwenyewe lakini unaona haiwezekani. Kwa sababu itakugharimu sana au muda hauna.
Inawezekana muda.
Sasa je, ikitokea kuna sponsor muda tutatoka wapi kama swali ni muda?
Ndio maana nakwambia hivi, biashara zina season. Sio muda wote Januari mpaka Disemba unakuwa busy. Kuna muda unakuwa unaona kama ile nilifanya siku ya birthday yangu tarehe 22 Juni mwaka juzi. Kwa hiyo nilikaa nikasema hebu birthday yangu hii nijigee zawadi hii. Kwa kama nitafanya tena nitatenga muda. Mimi siangalii sana sponsors. Unajua pia ndo kuna kitu lazima ufanye wewe afu sponsor akione. Sema I need this.
Hiyo ni kawaida. Ni lazima ufanye kitu kionekane kwanza.
Hii biashara hii. Umeelewa? Watu kama kina Majizo, watu wamejaliwa akili nyingi. Anakaa na hiki kitu biashara hiki. Kwa hiyo unatakiwa ujisqueeze kwenye maisha.
Ni kweli.
Ukishajisqueeze, ukipata time unafanya. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa gharama zangu vile vile. Hata nikipata hasara lakini nitafanya. Ili hata kwa sababu nitajivunia nini kwamba bwana jamaa anafanya bila sponsor bwana. Na inakuwa mazoea. Kwa mimi nataka
Hivi kwa nini uliamua kuwa mtangazaji?
sijaamua mimi. Aliamua Majizo.
Ilikuwaje?
Alikuwa wakati redio inafunguliwa 2015 na 14 hivi. Mimi kila wiki alikuwa ananitumia message moja. Unajua ni mtu ambaye mmetoka mbali. Sio tu ananijua mimi Mpoki, ananijua mimi pia ni mhangaikaji. Yaani wale watu ambao from zero. Mimi na Majizo tumekaa Coco Beach tunakula miogo. Tumetembea kwa mguu. Tushakutana.
Ala?
Kuna picha moja aliposti tuko kwenye Abubakari Sadiki, mtangazaji wa Radio 1, alikuwa anamvisha pete mpenzi wake ambaye sasa hivi mkewe. Majizo alikuwa DJ, mimi na Joti tunachekesha.
Ala?
Tumekwenda kuchekesha mimi na Joti bure na Majizo kaenda kupiga bure. Kwa kuna muda tukajipoza kidogo tunakunywa soda, kuna mtu akatupiga picha. Yaani tulivyokuwa tunakunywa zile soda, soda tamu lakini sura imekaa kiuchumi.
Yaani mmekuwa
Yaani soda si tamu ina sukari, ile unainywa uifurahii.
bana Hami, naomba nitafutie hiyo picha hiyo. Naomba itembee kwenye screen picha ya Hami.
Kwa hiyo ni mtu way back. Kwa ananiambia mwanangu, tumetoka mbali sasa hivi nimepata nafasi, njoo tuungane. Mimi nilikuwa sijui chochote kuhusu kutangaza. Lakini
Kwa hiyo alipokupa ofa tu ile, sasa hivi umeiva.
sasa hivi sisemi kwa ubaya, katika watangazaji ambao labda naweza nikasema sio bora, ila ambaye anafuata ethics ni mimi.
Umeiva sasa hivi. Uko vizuri. Unaweza. Mimi si mkongwe. Mimi nakusikiliza, unaweza kabisa.
Unasikiliza?
Uko proper kabisa.
Akaniambia njoo tuendeleze gurudumu. Nikamwambia baba mambo mengi. Kasemaje? Kuna siku ndo message yake iliniumiza roho. Aliniambia hivi, hayo hayo maneno unayoongea huko, huko hamna kitu kikubwa. Usomi taarifa habari, usomi mention, hayo hayo maneno mimi nayataka. Saa 10 hadi saa 12. Njoo tu upige story na watu ambao waoni. Mpaka leo nashukuru sasa hivi na miaka 6.
Unaonaje kutangaza? Na enjoy.
Kwanza sio tu kuenjoy. Ukishakuwa mtangazaji unajua vitu vingi. Mimi nimefollow BBC Swahili, DW News, Reuters wa Uingereza. Kwa hiyo ukishakuwa mtangazaji ando huwezi kulala kichwa kiko kitupu.
Asante sana. Ni point kubwa sana.
Unafungua simu, unaangalia Israeli kumetokea nini, Palestina kumetokea nini, Uganda kuna nini, Kenya kuna nini, alafu ndo unazima simu unalala.
Ni kitu kubwa sana. Sawa sawa. Tena nikwambie tu kweli. Mimi nasikiliza redio yetu. Huwa unatoaga vitu mpaka nashangaa wanashinda sio wewe. Unafikiri inaongeza value kwenye nani? Kwenye mambo ya kuchekesha.
Sana.
Sana.
Kwa hiyo hii tukija kukuona Mpoki mpya utakuwa vitu vingi sana kwenye stand up comedy inayokuja.
Sana. Sana. Stand up comedy yangu inakuja na vitu vingi, kwanza viko conscious, viko tofauti, alafu vina upeo mkubwa. Unajua huwezi kuchekesha kama una upeo.
Kweli?
Yes.
Huyo ndio Mpoki bwana. Anakuambia stand up comedy inakuja moja hatari sana hapa TVE. Sijui ni lini, lakini anakuambia iko jikoni. Na matangazo ukifuatilia TVE utayaona yanatoka kila wakati. Joto kali la asubuhi live kabisa hapa TVE, EFM. Niko na bwana Mjuni leo.
Hakuna dada wa kazi mgumba.
Eh?
Hakuna.
Hakuna?
Dada wa kazi mgumba.
Hakuna dada kazi mgumba.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.